Kwenye maeneo yetu sisi kama mkoa wa Mara tunajua kwamba pale kwenye maeneo ya kuingilia rasmi bado tuna mikakati mikali ya kudhibiti. Lakini niseme bado mkoa wa Mara tuna maeneo ambayo kijiji na kijiji kimoja huku Kenya huku Tanzania. Kwa hiyo niseme labda mambo matatu. Moja, kwamba tunamwomba sana Mwenyezi Mungu kwamba wenzetu kule Kenya amepatikana mgonjwa mmoja, basi asizidi huyo mmoja, wao waweze kulidhibiti kule, kwa sababu wakidhibiti wao tunajua na sisi uwezekano wa kutoka kule kuja huku ni mdogo. Lakini jambo lingine kubwa ni kwamba na sisi wenyewe tuna mkakati mkoa wa Mara tumeshaanza wa kuongeza elimu ya umma kwa maeneo na wadau wote, haswa maeneo yale yanayopakana kijiji na kijiji na maeneo ambayo watu wanaingiliana na kutoka Kenya na Tanzania, kwamba jamani tuwe tu tuna tabia hizi za kinga ya awali tunayojua, lakini na ile ya kuwa na elimu ya kusema ukimwona mtu anaviashiria basi usione kama unamchongea, ona kama unapeleka taarifa ambayo inaweza kutusaidia wewe na familia yako na kijiji. Usimchukue ukasema unamficha ndani ili watu wasimuone. Mule ndani maambukizi yanaweza yakaenea kwa kasi zaidi. Kwa hiyo kuna yale mambo ya msingi ambayo tunasema pamoja na kwamba kinga kubwa tutaweka mipakani sijui, lakini kinga kubwa ni ile ya kila mmoja wetu kujifunza kwamba kwanza kuepuka tabia za kushikana shikana na kukumbatiana na kushumiana. Lakini wameshasema tabia hii, labda umekumbatiana au umeshika kitu mara kwa mara upende kunawa mikono vizuri na unawe kwa kasi. Sasa unatumbukiza tu maji mara moja kama unawahi sinia la pilau, hapana, unawe kabisa mikono ikole. Na epuka hata kama umenawa hata umeshikana kushikashika uso, macho, pua, mdomo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nadhani hiyo ndio kinga kubwa, pamoja na kwamba tunaangalia hali ya mipakani na kuongeza elimu kwa umma, lakini kinga kubwa ni ile ambayo tunaambizana ya kila mmoja wetu.